Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Nikisimama nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Shangilia Yesu makofi na vigelegele. Tunasema asante Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Chako tunaenda kumpepea Yesu. Haleluya. Tunaenda kumpepea Yesu wetu. Haleluya. Andaa kitambaa chako, tunaenda kumpepea Yesu aliye hai. Punga, punga, punga kwa Yesu, punga, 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 punga kwa Yesu, punga, Wengine walitamani kufika siku hii ya leo, lakini hawakuweza. Sisi tumepata neema. Ubarikiwe Mwokozi kwa ulinzi wako mwema, kutupigania na kutufikisha siku hii. Ubarikiwe Mwokozi kwa ulinzi wako mwema, kutupigania na kutufikisha siku hii. Ubarikiwe Mwokozi kwa ulinzi wako mwema, kutupigania na kutufikisha siku hii.
Kwa nini kanisa limepoa? Na Mungu hataki kanisa la baridi wala la vuguvugu. Anataka kanisa lililo na moto. Kanisa halina budi kuwa moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, na wale wote walio wa upande wake hawana budi kuwa na moto. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini kanisa limepoa? Ibada zimepoa. Na kama kanisa limepoa, maana yake halina nguvu, halina nguvu, na hatuwezi kupata nguvu mahali pengine popote ya kutusaidia ama kutuwezesha kufanya yale ambayo Mungu anataka, isipokuwa lazima tupate katika chanzo chake yeye mwenyewe mwenye nguvu. Nani? Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko nguvu nyingi katika dunia hii zinazoonekana na zisizoonekana. Matendo yake yanatisha ya ajabu, miujiza iko mingi, lakini yote haya na yatendeke kwetu sisi tuliaminio jina la Yesu Kristo, hatuna budi kuwa na asili ya nguvu zake yeye mwenyewe Mungu peke yake. Hatuna sababu ya kuanza kutafuta nguvu zingine tofauti na nguvu za nani? Za Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo kanisa limekuwa katika hali ya kupoa, limekosa nguvu, na kama limekosa nguvu, limepoteza mwelekeo. Kuharibika kunatokea, na kuharibika huku maana yake dhambi imeshambulia maisha ya watu. Dhambi imeshambulia maisha ya watu. Kwa hiyo amini, kichwa cha Mungu, hofu ya Mungu haimo tena ndani ya mioyo ya watu. Leo watu hawashindani imani katika Kristo, bali wanashindanisha maisha ya dhambi. Huyu kama anazini mara mbili mara tatu kwa siku, mwingine anatafuta. Huyu kama analewa kidogo, huyu anaongezeka. Huyu kama ni mchawi, huyu anaongezeka. Watu wanashindanisha mabaya. Lakini kwetu sisi tulichao jina la Mungu wa mbinguni, haya yote hatuna budi kuyaacha. Na kama yapo katikati yetu ama ndani ya moyo wako, huna budi kuyaacha. Maana baada ya maisha haya kukoma, maisha ya mwili, kuna safari ya kwenda mbinguni. Mbinguni hatutaingia na hizi takataka, hatutaingia na hali ya dhambi. Anasema bali kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo.
Asifiwe. Kupoa maana yake kuacha kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu limepotea. Hofu ya Mungu imepotea. Katika ulimwengu huu tunaoishi umejaa vitu vya aina mbalimbali vyenye asili ya giza, vinavyoonekana na visivyoonekana, vikitumia nguvu, nguvu ya kiroho, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi katika ulimwengu wa roho. Wakati najiandaa kuelekea kwenye huduma, namsihi Mungu kwamba iweje, nifanyeje, neno gani, ujumbe gani nipeleke. Tazama, naletewa lile kanisa, na kwa kuwa kwa sehemu nilikuwa na wafahamu, nikaona natazama, nimewahi, nimeingia kanisani mapema. Kumbe kuwahi ni mpango wa Mungu. Na hata si viongozi, Mungu atusaidie tuwe tunawahi, tunachukua nafasi. Kuchukua nafasi maana yake kuomba. Hasa wakati nimeingia, wakati watu wanaingia namna hii, akaingia na yule mmoja wa washiriki wa lile kanisa na mfahamu. Alipoingia na mkoba wake akaingia, nakumbuka alikaa safu ya tatu mbele, wakati amekaa namna hii, nikaona kwenye mkoba, namwangalia, akachukua kwenye mkoba namna hii, kama sweta fulani hivi anajaribu kuvaa. Sasa wakati anavaa namna hii, namwangalia, nikaona kabisa anavaa, amegeuka, amekuwa nyoka mweusi, wale cobra. Namwangalia, alafu akaangalia kulia, akaangalia kushoto, alafu akajitengeneza akakaa kwenye kiti. Washirika wengine wanakuja wanakaa, wakiangalia wanaona kama ni mtu, wanaona ni mshirika mwenzao, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho, katika macho ya kiroho sio yeye, ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo utakuja kushangaa ibada zinakuwa nzito, ibada zinakuwa ngumu, watu wanasinzia. Unahubiri neno mtu haelewi, kimuuliza tulijifunza nini haelewi. Swali kwamba labda neno lilihubiriwa vibaya, labda mhubiri hakupanga ujumbe, aliupanga, ila shida kuna mjumbe ameingia kati. Wapi nyoka kukaa katikati, nini kitatokea? Na hakuna aliye na ujamaa na ushirika na hata wale wanaocheza na nyoka wanakuwa na mahesabu namna gani watoe meno, namna gani wawadhoofishe. Leo hii mtu anageuka anakuwa nyoka, unakaa nini kitaendelea? Biashara yako itaendeleaje? Uliyepanga naye ni nyoka, aliyekuja kununua ni nyoka, ana sura nyoka, anakupa pesa kwa mkono wa nyoka. Unasalimiana naye asubuhi ama wakati unasalimiana unashikana naye mkono, lakini mkono wake umebeba kichwa cha nyoka na anakung'ata, anakung'atisha. Safari yako utafikaje? Kutapambazuka namna gani? Ndio maana ndoa nyingi leo zimevamiwa, hazina amani. Kuna wajumbe wanaingia, lakini Mungu atusaidie kwa habari ya ujumbe. Kwa nini kanisa limepoa? Maanake tunatafuta vyanzo, tunatafuta sababu, tunatafuta pale shina lilipo, ule mzizi ulipo, tubomoe. Watoto darasani wana akili vizuri, lakini njoo kwenye mitihani ya mwisho wa kufaulu unaambiwa wamefeli. Kwa nini? Kuna wajumbe wameingia, makanisa hayaongezeki, waumini ni wale wale, hata wao hawawezi wakazaana. Kwa nini? Kuna nyoka anagonga, wakizaliwa tu anawagonga wengine, wanawagonga wengine, wanakufa. Wanasema tu hawakuwa wakwetu, wangekuwa wakwetu wangekaa. Kuna mjumbe wa Ibilisi, kuna sumu katikati, kuna mauti katikati. Asema najua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hauwezi ukakaa kama hivi mlivyo, lakini kumbe kuna mjumbe. Lakini ashukuriwe Yehova, tunapoendelea kuchambua na kutafuta chanzo cha uharibifu wa kanisa tupate kukijua.
Na tukisha kijua hatuna budi kukiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi hata kama atakuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu kipenzi, lakini kama anatumiwa na ibilisi moja kwa moja, mambo ni mawili na matatu, sana mawili. La kwanza, amkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, aokoke, aachane na mambo hayo. Hawezi na hawezi, yani ni hivi, milango kama ilivyofunguka ulivyoingia, nyanyuka, anza kutembea. Hatuwezi kusema tuendelee kujaza ibada watu wawe makumi elfu, lakini kumbe katika makumi elfu, 30,000 ni wachawi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi sijaitwa kuchunga wachawi, mimi nimeitwa kuchunga kondoo za Bwana walio na safari ya kwenda mbinguni. Wachawi waliokuwa wachawi wakija mahali hapa, maana yake wabadilike, wakubaliane na kile ambacho Mungu anakitaka. Bwana Yesu na apewe sifa. Siku zimekwisha, Kristo anarudi. Wachawi hawataenda, wenye dhambi hawataenda. Sasa tunakuja katika ibada za mahali hapa kujifunza namna ya kuukulia wokovu, namna ya kupokea nguvu za kimungu ili zitusaidie kuzishinda nguvu ama hila za shetani. Jina la Bwana na libarikiwe, si vinginevyo, na Mungu atusaidie. Wachawi ni wanadamu wanaotenda kazi kwa kufuata matakwa ya nguvu za giza. Kisoma hayo katika Matendo ya Mitume sura 13 fungu la 8 mpaka 11, tuone yanayotendeka, tuone yanayotendeka. Sasa hatuko tayari kuyaona haya yakitendeka katikati yetu. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza ni pale kanisa litapokuwa connected, litapokuwa na muunganiko wa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu kushindwa kunatokea, na wengi wameshindwa kwa sababu hawajawa na ule muunganiko unaowatengenezea nguvu ya kushinda. Lakini kadiri tunavyoendelea, Mungu na akuwezeshe uwe na muunganiko wa nguvu za Mungu. Haleluya! Uwe na muunganiko wa nguvu za Mungu ili adui akikugusa aguse moto, kama na neno linavyosema, awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Lazima kanisa liwe na ushindi. Ili tuondokane na hali ya kupoa, lazima tuwe na nguvu ya kimungu kupitia Roho Mtakatifu ituwezeshayo kushinda. Kwa hiyo ushindi dhidi ya nguvu za giza ni, lakini pia uponyaji, uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili pia. Tupone, mawazo yetu yapone, roho zetu zipone, nafsi zetu na hata miili ipone. Ni mapenzi ya Mungu tupone. Ufikiri tu kwamba Bwana ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Sehemu ya maisha kama limeruhusiwa na Mungu, lakini kama limeruhusiwa na adui tunakataa. Lazima uponyaji uingie katikati yetu, watu wapone, watu wafunguliwe. Na hata hivi ninapoongea, anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu, anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Nami kwa neno hili nang'oa kila aina ya pando la magonjwa, roho ya hofu, roho ya mashaka, balaa, mikosi, ufukara, umasikini, ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na uponyaji, lakini mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na baraka. Kanisa libarikiwe, kanisa libarikiwe. Hata kama tumefanya kidogo, Mungu wa mazidisho azidishe katika kile tunachokifanya. Haleluya. Yule mtoto alikuwa na mikate mingapi? Waliokula watu 5,000. Mikate mingapi? Mitano. Samaki wangapi? Wakala watu wangapi? 5,000. Hao ni wanaume, hao ni wanaume. 5,000 ni wanaume. Na eneo lolote palipo na kusanyiko, wanawake huwa ni wengi. Kwa hiyo kama wanaume walikuwa 5,000, ongeza wanawake walikuwa wangapi? Wanawake walikuwa wangapi? Chukulia basi kama walikuwa 5,000, wanawake walikuwa 6,000. Lakini pia unaweza kukuta baba na mama, unaona baba Hepi na mama Hepi tunaangalia wao kama wao wawili, lakini nyuma yao ukiangalia kijiji wamezaana, watoto walikuwa wangapi kati ya wale 5,000?
Watoto walikuwa ngapi? Watoto walikuwa ngapi? Mimi na mama nyumbani tuko wawili hivi, baba na mama. Lakini angalia kikosi kilicho nyuma. Kwa hiyo hata hawa 5,000 wanaume, nimeshakwambia wanawake ongeza maradufu. Chukulia basi hata kama walikuwa 6,000, watoto wanawezekana walikuwa wengi zaidi. Lakini kwa mikate mitano na samaki wawili wakala wakashiba na masazo yakapatikana. Kwa nini? Bwana wa mazidisho alikuwepo mahali pale. Niombe kusema hata katika ibada hii, Mungu wa mazidisho awepo mahali hapa, alibariki neno hili ambalo ni mkate wenye siha katika roho zetu, nafsi na miili pia, azidishe. Bwana wa mazidisho azidishe kwenye biashara yako, azidishe kazini kwako, ofisini, azidishe popote popote ulipo. Bwana wa mazidisho na azidishe, kwa sababu mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tulifika hapa kwamba nafsi ya mtu yaweza kushindwa au kuuawa kwa mambo kadhaa, mambo yanayoweza kuliua kanisa. Mojawapo mambo yanayolifanya kanisa lipoe, mojawapo mambo yanayolifanya kanisa lipoteze nguvu, lipoteze mwelekeo ni pamoja na tamaa. Leo watu wana tamaa mbaya inawasukuma hata wanaangukia mahali pa mabaya. Nini shida? Tamaa, tamaa. Tunaona haya tangu kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 katika bustani ya Eden. Shetani kupitia nyoka anamwambia Eva eti amezuia matunda ya miti ya bustani msi. Eva anapojaribu kujieleza, shetani kupitia nyoka anamwambia hapana, huu mti, haya matunda mwaweza kula. Biblia inasema alipoona ule mti wafaa. Kwa nini? Hebu soma hapa.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo.
Pale ulipo, kupitia mtu wako wa karibu, anaweza akawa kupitia mume wako, anaweza akawa kupitia mke wako, anaweza kupitia mzazi wako, kupitia mtoto wako. Kwa maana somo inasema macho mioyo yenu yatiwe nuru, ili unapohojiana, unapojadiliana na wanafamilia, macho ya kiroho yaone kuna nini pale katika ulimwengu wa roho kinachoendelea. Unaweza kuona mwingine anatutumuka, yaani mnagombana kwa kitu ambacho hakipo, sio cha kugombania. Baba, habari za asubuhi. Umenisalimiaje? Mbona unabetoa na mdomo? Hivyo tu mnaanza. Unabetoa mdomo. Wewe mwanamke, naona umeshakuwa na dharau sana. Sasa kwa sababu wewe hauna macho ya kiroho na kenyewe kama mama hakana macho ya kiroho, yaani wote ni vipofu, kilangulamiso wote, yaani vipofu, mna macho ya kuona lakini hamuoni. Nakumbuka ni jioni, yule mama akaniambia hivi, hamnielewi au niwaonyeshe show? Sasa Mungu wangu. Sasa halafu tuko stage, mama anataka kuonyesha show. Baba alipoona inakuwaje na vipi, akafunga anaongea na simu. Sasa nikaanza kuangalia, huyu mama kumbe huwa ana uwezo wa kuonyesha show. Sasa hapa akienda kusoma sauti hapa stand, alafu mimi ni mchungaji, alafu aone mama ameruka kumfu hivi, toka mgeni wa nani? Kwa nini? Ukikosa macho ya kiroho, baba ukikosa macho ya kiroho, mama akikosa macho ya kiroho, mtauana, mtaumizana, mtalemazana, mtaharibiana. Kama wanandoa wote muwe na macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Hii itawasaidia kumkemea shetani, kwa sababu ukiona kwa macho utaelewa, ukielewa utachukua hatua, ukichukua hatua utapata matokeo ya wewe kuwa salama. Lakini lazima macho yako ya kiroho yatiwe nuru. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo malizia.
Mstari ule wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Twende.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Wapendeza macho. Wapendeza macho. Maanake akavutiwa. Kwa lugha nyingine akatamani. Tamaa, akatamani, akashawishika, akasogelea, akaridhika na maneno ya ulaghai wa shetani kupitia nyoka, akatamani. Kinachotuponza wanadamu duniani, tamaa, tamaa, tamaa ya heshima, tamaa ya madaraka, tamaa ya mali, tamaa, tamaa. Ziko aina mbalimbali za tamaa, inategemea ni kwa eneo gani una tamaa. Tamaa imepelekea nafsi za watu wengi kushindwa na hata kuuawa kupitia tamaa. Anashawishika kwa macho, anavutika kwa macho, asijue ndani kuna sumu, ndani kuna mauti. Kwa anaenda kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uhai alionao, anaiendea mauti. Eva akaiendea mauti, akaenda akachuma lile tunda akala. Alipomaliza kula, Biblia inasema akapeleka na kwa mume wake, akapeleka na kwa mume wake, akaipeleka mauti, mauti. Naomba uwe mtulivu, mwanandoa, uwe mtulivu, uwe mtulivu, tulia, tosheka na mume, tosheka na mke wako, ridhika na maisha ulionayo. Tamaa ya pesa, tamaa ya maisha itakuangamiza. Dada yangu akaniambia, mchungaji, baba mchungaji, akamwambia na ni hivi, kwa kuwa mme wangu nimeshamwambia hanielewi, yeye anatoka toka tu, yeye anatoka toka tu. Sasa nimeshaamua na mimi naenda, yeye aende upakue, na mimi naenda na upakua, alafu tunakuja kuchanganya. Nikamwambia dada, sio, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Akasema mchungaji, nimeshaamua, nimeshaamua. Kunidhihirishia kama ameshaamua. Akaenda akanywa pombe. Ni Mkristo tena kanisani. Nikiongea nasikia uchungu, nasikia maumivu, kwa sababu na wengine yamkini wapo. Akaenda akanywa. Nakumbuka ilikuwa ni jioni, alafu mvua inanyesha, nimekaa sebuleni, yule dada ghafla akaingia. Kumbuka ameshanitangazia kwamba yeye anaenda kuupakua na mume wake aupakue, alafu anakuja kuchanganya. Inakuwaje sasa? Baba, Bwana asifiwe, habari za hapa, amechangamka kweli, changamka kweli, kanichangamkia. Sasa nikasense ile harufu, nikasema mbona pombe, mbona ukalewa, kulikoni? Sasa kwa hiyo baba mchungaji, ulikuwa unasemaje sasa? Aliuliza baba mchungaji, ulikuwa unasemaje sasa? Ile unasemaje sasa? Akaja hapa kiunoni, ile sijakaa sawa, akaniegemea hivi, nikamwambia sasa sikiliza, unakoelekea sio. Baba mchungaji, kwani naelekea wapi? Akanyanyua mguu, akaweka mguu wake kwenye paja langu hapa chini. Ezekiel, hapo nifanyeje? Hapo unafikiri nitaanza, Baba, katika jina la Yesu nisaidie, nisaidie mguu wa mwanamke huko kwenye paja langu. Mungu atusaidie. Nilinyanyuka, nasema kweli, nilinyanyuka nikamshika, dada, ni hivi, niangalie kwanza hii sura, iangalie, nina macho madogo lakini yanaona. Yaani hivi nitakufumua. Mchungaji, wewe si mchungaji? Nikamwambia ni hivi, mimi ni mchungaji na zaidi ya uchungaji, lakini habari ya kupandishiana miguu hapa na kukunja kunja sasa hivi, asema na kukunja kunja sasa hivi, mvua nje, kise, kuna majaribu mengine jamani, mvua nje ndio ikaongezeka tena, upepo vu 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 vu, mvua inamwagika. Sasa namwambia toka. Akafika mlangoni akasema, baba mchungaji, si unaona hali ya mvua? Kweli ni mvua. Sasa vipi hapa? Mvua imeshuka ya kueleweka. Ndani nimeshamwambia toka, nitakukunja kunja. Biashara ya kuwekeana miguu sipo. Lakini mvua ndio imekubali nje. Nifanyeje? Ile amechungulia tu mlangoni, upepo kaja akarudi. Kweli na mimi Kaona sasa hapa inakuwaje? Kana kwamba anataka kutulia namna hii, akaniangalia kwa jicho la huruma, ila naangalia kwa jicho la huruma, alafu akaanza kunisogelea tena, akaanza kunisogelea. Nikamwambia sasa ni hivi, wewe sio unga kwamba utaloana uharibike, toka. Haya, nikamwambia toka. Ilikuwaje? Kamshika Tanganyika jeki, kamnyanyua chuchu chuchu, nikamwambia toka. Wakati zoezi linaanza, naomba mwe mnatembelea kwenye nyumba za watumishi. Wakati zoezi linaanza hilo, alikuwepo mshirika jirani na kanisa. Sasa akaingia akakuta yule dada ndio sasa ameniegemea. Alikuwa hajaniwekea mguu ila ameniegemea, yaani ule mwegemeo ambao sio wa kawaida. Yule mshirika akaangalia, alipoona hivi kana kwamba ameswichiwa na nini, akaondoka akakimbia kwake. Sasa huyu kaa tukasaidiana, au anadhani ya kwamba huu ni mchepuko wangu mimi, iko shida. Lakini kilichonisaidia ni ujasiri na hofu ya Mungu, nisimtende Mungu dhambi, liwalo na liwe, lakini simtendi Mungu dhambi ya pumbavu hii. Kaambia toka, toka. Wewe shetani yuko king'ang'izi. Nimemtoa pale nyumbani, nikamshindikiza, tunaloana wote mvua, kamshindikiza mpaka hapo katikati, mwisho wa fence, mwisho wa ukuta wangu pale, namwambia nenda. Narudi ndani, narudi ndani, najifutafuta mvua sasa, ni toe ile shati, toe ile shati, nibadilishe nguo. Nikasikia mlango umesukumwa namna hii, kuangalia hivi, mama ameingia, ameloana. Mimi nimeloana na yeye ameloana. Tatazo. Nikamwambia sasa ni hivi, nilikutoa tu, sikukubamiza makofi, vichwa na mateke. Sasa nakubamiza, nitafanya toba mbele za Mungu wa mbinguni, toba ya kukushuti vichwa na mateke, ila sio ya kuingia kwenye uzinzi. Mungu nilizini, ulizini ukuona. Mungu atusaidie. Sasa kwa nini yule mshirika alikimbia? Tena alikuwa ni mwanamke. Kwa nini alikimbia? Kumbe tembelea watumishi. Kuna majaribu ya ajabu ya aibu. Ukikuta mtu pale anazagazaga haeleweki, muulize maswali, wewe ni nani? Umetoka wapi? Una shida gani? Hujahudumiwa? Nimeshahudumiwa. Sasa uondoke. Wewe ni askari, watumishi ni askari. Tusaidiane. Kuna Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo kundi lako atafanyaje? Watatawanyika. Ni vipi ukikuta nimeshasema sote kwenye uzinzi? Kuna ibada zitaendelea? Zitaendelea, lakini kwa maumivu makali. Nini shida? Baba yetu alianguka kwenye uzinzi. Ilikuwaje? Ni elimu hata kusimulia. Nyumbani kwa mchungaji. Kikuta habari za leo. Salamu, unaitwa nani? Hadija, umetokea wapi? Nyawilimilo. Ah. Umeshaonana na mtumishi? Umeshahudumiwa? Bado unafanyaje? Ondoka. Waje wengine kuhudumiwa. Ah, niko hapa tu bado napumzika pumzika. Una mapungufu ya nauli. Shilingi ngapi? 200. Ah, shika hii hapa. Tunawindwa, tuna vita kali isiyoelezeka. Tuone tu tunasimama hivi, tunasema Bwana asifiwe. Mishale tunaipata si ya kawaida. Tusaidie kwa maombi na kwa matendo pia. Eva alijaribiwa kwa tamaa. Mauti ya leo inayoendelea ni matokeo ya tamaa. Watu kufa leo, watu kuuana leo ni matokeo ya tamaa. Watu kuwa wachawi leo, watu kuwa walevi leo ni matokeo ya tamaa. Tamaa iliyoanzia bustani ya Eden. Tamaa. Watu kutengenezeana silaha, mabomu ya nyuklia, si bomu, si vitu gani, marisasi na nini, yote hayo asili yake ni tamaa. Hasira, Mhubiri 7:1-9 inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa wapumbavu. Leo watu wamekuwa ni wakali kuliko siafu. Hasira, choyo, majivuno na kujihusisha na mambo ya kidunia yamepelekea nafsi za watu kushindwa au kuuawa. Watu wamekuwa mateka. Biblia inasema wameibiwa, wametekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hapana asemaye rudisha. Tukiingia kanisani, watu wanataka tubarikiane barikiane na kuambia barikiwa, pokea gari, pokea nyumba, pokea nini. Nakubali habari ya nyumba, lakini lazima watu wafunguliwe, watoke kwanza kwenye asili ya mikono ya shetani. Baraka zipo, nakubaliana na hata ninapoongea kwa Chumba utachumbiwa tu kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Lakini na wewe acha roho ya ukalungu, yeye unachumbiwa, anakuja kijana, anakuja mwanaume, alafu unamwangalia, unaanza kumuuliza hivi, umesoma mpaka darasa la ngapi? Kisa tu wewe umemaliza form 4, kisa tu wewe una university. Hauishi na university, hauolewi na form 4, unaolewa na mwanaume, mkubali vile alivyo. Mbona hivi, mbona uko mwembamba sana, una kilo ngapi? Hauolewi na kilo, unaolewa na mwanaume, mkubali alivyo, madam amekuja mpokee. Mbona wewe mfupi sana hivi, una futi ngapi? Acha ujinga, pokea hata kama ni futi 3. Madam amekuja amesema kwamba nakuhitaji mama, uwe mke wangu, yani beba, shukuru Mungu hata kama ni futi ngapi? Futi 3. Kwa mimi nataka mrefu kama Mandela. Kwa wafupi wako sasa. Mandela ni wa Mungu, Ezekiel ni wa Mungu. Wafupi ni wa Mungu, warefu ni wa Mungu, wembamba ni wa Mungu, wanene ni wa Mungu. Pokea madam amekuja kwenye 18 zako. Mungu asante. Ambia Mungu asante. Hata huyo futi 3 napotembea naye barabarani, mama msalimie dada wako, ambie huyo hapa, mpeni adabu zake. Tulifikiri ni katoto kako mbele. Wewe shika adabu. Huyu ndio baba wa mji. Sifia mume wako, sifia mume wako, pamba mume wako. Acha dharau. Kujihusisha na mambo ya kidunia kumepelekea kanisa kupoa. Ninaposema kanisa simaanishi dhehebu fulani. Hayo ni majina ya vituo vya wanaomwabudu Mungu. Sasa watamwabudu Mungu katika roho na kweli, hiyo si juu yao, wanajua wao walioko mahali pale. Lakini ninaposema kanisa namaanisha roho ya mtu. Kumbuka Mungu ni roho. Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa waabudu katika roho na kweli. Njia ya kuliponya kanisa namba 1, toba halisi. Toba halisi. Toba hugeuza hasira ya Mungu, hugeuza hukumu ya Mungu. Nyakati wa Pili 32:26.
Hata hivyo Hezekia akajinyenyekeza kwa ajili ya huku kutukuka kwa moyo wake,
Alipogundua Hezekia kwamba amekosea, alifanya hiki kitu. Malizia.
yeye na wenyeji wa Yerusalemu, hata haikuachia hasira ya Bwana siku za Hezekia.
Alijinyenyekesha, alitubu. Matendo ya Mitume 3:19.
Zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Haleluya. Tubuni basi. Mithali 28:13.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Afichaye dhambi zake. Kumbuka nimesema njia ya kuliponya kanisa ni toba halisi ama toba ya kweli. Sasa hapa anaanza afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanyaje?
hatafanikiwa,
Hatafanikiwa, isipokuwa
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema,
bali yeye aziungamaye, anayefanya toba ya kweli na akaacha dhambi atafanyaje?
atapata rehema.
Atapata rehema, atapata kibali. Lakini afichaye dhambi zake, afichaye. Sikiliza, niangalie, nikate jicho. Dhambi ya hadharani hutubiwa hadharani. Haleluya. Dhambi iliyofanywa hadharani inatubiwa hadharani, yaani hilo halikwepeki. Kweli ni aibu fulani, ni aibu kubwa, ni fedheha, lakini ndio mlango wa ushindi. Fanyeni toba ya kweli, fanyeni toba halisi. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza fungu la 9 panasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza fungu la 9.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, tukitubu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
anasema yeye Mungu, yeye ni Mungu, ni mwaminifu na wa haki,
hata tuondolee dhambi zetu.
hata atuondolee, hata atusamehe, hata azifute. Yeye ni mwaminifu. Haijalishi umeloga miaka mingapi, umeua watu wangapi, umekula pua za watu, umekula makalio ya watu kama mishikaki, lakini ukiungama, ukitubu, yuko tayari kukurehemu, maadam tu ufanye toba halisi, toba ya kweli, na unuie moyoni kuacha. Yuko tayari kusamehe.
Amen.
Lakini kibinadamu atasema Bwana, Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Msamaha unawezekana. Fanya tu toba halisi, toba ya kweli. Kusamehewa wapenzi kupo. Umezaliwa katika nyumba ya wachawi, umekulia kwenye uchawi, hata wewe ni mchawi, hata macho yako yanaonekana ni mchawi, hata maneno yako, hata tembea yako ni ya kichawi, lakini ukitubu yuko tayari kukusamehe, na hata leo usamehewe iwapo uko tayari kutubu. Sema sio kuliponya kanisa, sio maombezi ya upako. Sikia, njia ya kuliponya kanisa sio maombezi ya upako. Njia ya kuliponya kanisa ni toba ya kweli, ni toba halisi. Mtu na atubu binafsi yeye mwenyewe.
Amen.
Asipige tu hapa na kichupa cha mafuta, upako, mafuta huu, upako, upako nini? Jipake mafuta. Nataka nikwambie hata ya mawese ni mafuta, hata alizeti ni mafuta, lakini kinachoondoa dhambi ni toba, sio mafuta.
Amen. Amen.
Ngoja niende tu, ngoja niende tu, huku anapaka mafuta. Nakwambia hivi, nenda, sio kupakwa. Waambie wakumwagie kabisa, wakumwagie kabisa. Lakini dhambi haiondolewi na kumwagiliwa mafuta. Dhambi inaondolewa kwa toba ya kweli ndani ya moyo wako.
Amen.
Toba, toba. Sema ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Sema ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Niwe na toba halisi, niwe na toba ya kweli, ili baada ya toba rehema zako zije juu yangu, nipewe kushinda na zaidi ya kushinda.
Niwe na toba halisi. Niwe na toba ya kweli. Ili baada ya toba rehema zako ziwe juu yangu, nipewe kushinda zaidi ya kushinda.
Na mchana wa leo, na mchana wa leo ninatubu kwa kumaanisha dhambi hii, dhambi hii naiacha leo, naiacha leo.
Na mchana wa leo, na mchana wa leo ninatubu kwa kumaanisha dhambi hii, dhambi hii naiacha leo, naiacha leo.
Naanza na maisha mapya, maisha ya imani, maisha ya wokovu, maisha ya ushindi.
Naanza na maisha mapya, maisha ya imani, maisha ya wokovu, maisha ya ushindi.
Ee Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Ee Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio. Halafu toba ya kweli, toba halisi ni haki ya kila mmoja. Haleluya. Toba ya kweli, toba halisi ni haki ya kila mmoja. Kwa namna gani? Pale unapojua umekosea, mwambie Kristo, naomba nisamehe. Kuna maeneo makuu ya makosa ya haraka haraka ambayo unatakiwa uzingatie. Kwa mawazo, kuna kukosea kwa mawazo, kuna kukosea kwa maneno, kuna kukosea kwa matendo. Kwa haraka haraka ziko njia tatu. Sasa hizo ukishagundua, unamwambia Baba, naomba unisamehe kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Kwa jina la Yesu natamani kuanza upya, niwezeshe nianze upya. Unasonga. Njia ya kuliponya kanisa ni toba halisi, lakini mafundisho hai ya neno la Mungu. Hapo unaweza ukasoma Wakolosai sura ya 5 fungu la 16. Mafundisho hai, fundisho hai, neno lihubiriwe kwa ufasaha, neno lifundishwe kwa kweli, bila mtu kutaka kuona nikipiga ujumbe huu watanielewa. Hatuji hapa ili tukusikilize kwa kukuelewa wewe. Tunakuja mahali hapa ili tulisikilize neno na kumwelewa Mungu, ili neno la Mungu litubadilishe. Kwa hiyo mafundisho haya ya neno la Mungu yataliponya kanisa. Fundisha vile ambavyo Mungu anakupa, usiongezee madodi madodi mengine, achana nayo. Kwa hiyo mimi nifanye hapa, wewe yule jamaa anasema naona ufunuo, naona ufunuo, alafu nawe unaanza naona ufunuo, naona ufunuo, naona ufunuo. Kuna mtu ana machacha. Kwani machacha ni dhambi? Si maumbile tu. Yaani mimi kwa machacha nimeshakuwa na dhambi. Nabii tafadhali hubiri neno, usilete habari ya machacha hapa. Wewe vipi? Alafu nasema kweli nabii niweke mkono, nina machacha, nina machacha. Sijui nitokee wapi na kufinya kimya kimya. Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote takalo nami mtalitenda. Unaweza kuongezea Ayubu 33, Ayubu 33:16. Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, Matendo 2:1-4. Kanisa lijazwe Roho Mtakatifu, kanisa lijazwe Roho Mtakatifu. Naposema kanisa, maana yake wewe ujazwe Roho Mtakatifu, itakusaidia kuwa na ushindi dhidi ya nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anafungua vifungo vya zamani na vya sasa. Yale mavifungo ya ukoo, mavifungo ya kifamilia unafunguliwa. Kuna mavifungo wengine anafungwa tu njiani, anatoka nyumbani salama, anaenda kazini, anaenda kwenye biashara yake, anafungiwa njiani. Unakanyaga tu pale kwenye mchoro aliochora, ukishakanyaga katika ulimwengu wa roho anasema tayari. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unafunguliwa pale pale, wala sio baadaye. Wanadhani Amekunasa, unaona unaendelea, unafanya biashara yako, unafanya kazi yako, unarudi nyumbani kwa ushindi, unasema Bwana amenitendea. Roho Mtakatifu, hakikisha kanisa liwe ni kanisa lililojazwa Roho Mtakatifu. Ndicho kilichomsaidia Eliya. Eliya alishuka na nguvu za Roho Mtakatifu, akaenda wapi? Ilikuwa Samaria. Wapi? Kwa yule mfalme Ahabu. Ameshatenda ujinga, amefanya dhambi za aibu. Biblia inasema kuliko ufalme waliomtangulia. Kaenda kamchukua yule binti mpagani. Tena binti, jitahidi sana, acha kujirahisi rahisi kwamba mwanaume si mwanaume tu. Kuna binti moja alinitishia amani, haiwe mchungaji, kwani shida ni nini? Kama ni pete sitende ninunue tu kibandani nitavaa, kama ni shela nitashona, hata lingongole huko tu nikivaa namna hii. Nikamwambia binti, sio hivyo, wewe umeokoka. Akanikatalia, akaenda kwa mwanaume. Hakuchukua muda. Kwani ujidhalilishe? Yako wapi uliyoyaendea? Yako wapi uliyoyakimbilia? Mbona umeaibika? Tulia tu. Hasa baba, nitazeeka, nitazeeka, maana sioni hata wakinisemesha. Acha kusemeshwa na wanaume, semeshwa na Roho Mtakatifu. Nataka niambie, dada, nakupenda sana. Hey, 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 nakupenda sana. Ni hivi, upendo wa kweli uko na Mungu. Alafu hakuna waongo duniani kama wanaume. Mwanaume ni mwongo wa kutupa. Dada, yani kwa kweli, yani usiku silali, usiku silali na kuota. Sasa umeotaje kama hujalala? Yani kwa kweli nikichukua hata glasi ya maji na kuona kwenye maji, una pepo wewe. Yani mimi naonekana kama, halafu na wewe dada, yani kwa kweli, yani kaka J amenipenda, yani kaka J amesema, yani nisipokubali atakufa, atakufa. Kulikuwa ni maana nikadaiwa damu za watu, nikadaiwa damu ya J, ngoja tu niende kwa kaka J. Pumbavu. Lilikuja. Tena sasa halikuwa na adabu, lilikuja kwangu mimi mwenyewe. Baba, Bwana amenionyesha ndani ya kanisa kuna binti. Kumbe nilimuona tu chini chini. Hivi kweli kuna kuona kiroho, lakini sehemu kubwa ya wauaji huwa waona kwa macho. Huwa wanaona kwa macho. Swali la kuja, mchungaji, na wewe uliona kwa macho? Unafikiri niliona kwa nini? Ni kwa macho. Nilipoona kwa macho nikasikilizia amani moyoni inasemaje? Acha kusingizia. Sasa tena nimeona mchungaji, kwa hiyo nikanichukua hapo nyumbani, hapo Gengenge hapo kulikuwa na hoteli pale, ndugu yangu, nikaletewa maziwa likikombe likubwa, maziwa fresh. Nikamaliza, nikamwambia baba, unaweza ukaongezea. Kulikuwa na mishkaki pembeni. Baba, nyama ngapi hapa tukuchomee? Nikanywa. Kilichofuata ni wakati ule tunatafuta hela ya kununua uwanja wa kanisa pale ile nyumba ile. Nikasema, baba, mimi nafanya kazi huku mgodini, naweza nikawazima. Ni shilingi ngapi iliyopungua? Nikamwambia tumepungukiwa kama 340,000. Baba, hela ya nyanya hiyo. Mimi nikasema, Mungu asante. Tukubaliana hivyo. Sasa tayari sasa limeshanaambia yule binti leta kumchukua. Yo humu kanisani. Alikuwa anaimba kwaya ya Jijisi. Sadiki anamjua yule mdada. Sasa ilikuwaje? Sasa mimi nikaona tumepata na mkulima anafanya kazi mgodini, atawaombea na vijana wengine wasio na kazi mgodini wapate vibarua. Hilo wakati linaendelea, jamani, za mwizi ni 39. Aliposema hiyo hela ni ya nyanya, nikapiga simu kwa wanaotudai, nikamwambia mje mchukue hela. Nikawaandaa na wazee wenzangu wakishuhudia kuandikia, wazee wakafika. Sasa nifanyeje? Lenyewe linaenda, nimetoka night napumzika pumzika, karibia hapa mjini mchungaji, benki ya NMB pale tunavuta hiyo hela. Sasa nampigia simu kumwamsha kwamba wazee wenzangu wameshafika na mwenye uwanja anakuja. Kwa hiyo simu haipokelewi, akipokea sasa nikaona hapa dawa ni ndogo, kwa sababu anakaa tu. Sasa hapa nikachukua vijana kwa twende, ondoka. Sasa kutoa mama pale anapika kinywaji.
Shida na fulani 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 ndio nani? Yuko hivi na hivi na hivi. Nikaelezea ile alivyo, wakasema baba fulani, eti mama fulani, mume wako yumo ndani nani, anahitajika na baba mchungaji hapa. Nikasema ni mume wa mtu aliyeninywesha maziwa na mshikaki genge, anaenda kunitolea hela bei, ni mume wa mtu. Mungu wangu. Hapo tunapata mwenye wanja akafika, baba mchungaji uko wapi? Kaambia subiri nakuja. Huyu jamaa ndani atoki. Baadaye sasa hapa tukiondoka kwa aibu kwamba ni mume wa mtu, kule nitaenda kuelezaje? Watu wameshafika, wanataka hela yao. Nikagangamana mlangoni, atoke. Sasa akatoka na kinyosha. Mchungaji, ndio mambo ya night haya, mambo ya night. Sasa nimesema wewe night unaijua wewe, twende benki unipe hela, nipeleke kwa watu. Baba, dhambi ni mbaya. Mtangulie tu, mtangulie tu, mtangulie. Tukatangulizwa. Tukasubiri, subiri na wewe mpaka leo. Mpaka leo. Na alikudanganya. Amempenda dada mwimbaji wa GGC. Leo usiwaambie kwamba alikuwa ni nani, tafadhali. Hii nimeshakuonya mapema. Hatuji kusema habari za watu hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo binti tulia. Oh, sasa nitazeeka, nitazeeka, yani mpaka matiti angalia yameshaanza kushuka. Acha yashuke. Wanaume hawaoi matiti yamesimama ama yameshuka. Tulia. Jidhibiti. Ruhusu Roho Mtakatifu akamate hisia na tamaa za mwili. Alafu acha kuangalia vichocheo vya dhambi, vichocheo vya ngono. Acha mambo ya TV na mapicha picha ya aibu aibu. Dhibiti. Ukiona limekuja kwenye picha yako sema kwa jina la Yesu, unalipitisha haraka. Ukiona limekuja kwenye TV yako unalipitisha wewe, toa hiyo channel. Alafu rafiki yako anakuambia wewe, hii ndio miondoko ya kileo, cheki hata mimi nilivyo, cheki hata mimi nilivyo. Uone hapa kuna pepo shetani, ondoka, kimbia. Kaa, tulia. Hata kama utafikisha miaka 78 haujachumbiwa, tulia. Hatuendi mbinguni kwa sababu umechumbiwa au umeolewa. Tunaenda mbinguni kwa sababu umekuza utakatifu, umemtunzia Yesu heshima. Haki ya nani? Haki ya nani? Mwaka huu lazima niolewe, lazima niolewe. Haki ya nani? Haki ya nani? Ndiposa unaenda sasa unakuta baba kama huyu. Baba nani? Baba nani? Kwa hiyo sasa unaniachaje? Akuachaje na mama yako? Toka hapo. Mabinti, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atendaye, Mungu ambaye hunijibu majira na nyakati zote, akujibu leo, akupe haki yako ya kuchumbiwa kwa jina la Yesu. Binti, pokea, sema amen. Alafu acha kuchagua waliosoma na wenye hela na wenye kazi. Nenda hata kama ni msukuma mkokoteni. Kwa Eliya akajawa na Roho Mtakatifu, akafika akamkemea mfalme Ahabu kwa dhambi aliyokuwa ameifanya, si ndio? Akamkemea Ahabu, analeta za kuleta. Eliya amesema mvua haitanyesha mpaka miaka 3 miezi 6 isipokuwa kwa neno langu. Alafu Eliya akaondoka. Akaondoka na majibu ya mahali pale, akaondoka na majibu ya mvua. Hakuna mvua kunyesha, amesema mpaka kwa neno lake. Akaondoka, Bwana akauficha. Mfalme akafanya bidii ya kumtafuta Eliya, hakuonekana, Eliya hakupatikana. Ila kwa wakati wa Bwana Eliya akajitokeza. Wameshamtafuta ili wampate, apelekee mvua kunyesha, hawajampata. Wamehangaika. Kuna mambo umeyatafuta, kuna hali umezitafuta ili upate majibu, lakini haujapata. Umetafuta sana kuolewa, imeshindikana. Umetafuta biashara, Ndoa yako ambayo haikuwa na amani, upokee amani leo. Afya yako iliyoshindikana, umekula panado zote zimegoma, umekula dawa zote zimegoma, leo kwa neno hili liwe na majibu kwako kwa jina la Yesu, liwe na majibu kwako kwa jina la Yesu. Umefanya moja mbili zimegoma, amekuja namba 7, namba ya ukamilifu wa Mungu, amekuja mwenye utatu mtakatifu kwa ajili yako akupe haya majibu. Funika macho. Kitabu kile, kitabu cha Warumi kama sio 6, kila alitaja jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa. Manake atafunguliwa, manake atasamehewa, manake ataponywa. Alitajaye jina la Bwana. Nani leo? Funika macho. Nani leo dakika hizi 3 alitaje jina la Bwana ili apokee majibu yake, ili apokee ushindi, ili apokee msamaha, kwamba wewe haiwezekani wewe kuzaa kwa sababu umri wako umeshaenda. Ni umri wako umeenda. Ahadi ya Bwana ni mpya kwako, itatimia tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliyetenda kwa Sarai atatenda kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii kazi siwezi kuipata kwa sababu sijaenda shule. Mungu ana shule zaidi ya hizo shule unazozifikiria wewe. Naomba Mungu akupe majibu. Funika macho. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, nimelisikia neno, nimelisikia neno, njia ya kuliponya kanisa.
Mchana wa leo niko mbele zako, nimelisikia neno, nimelisikia neno, Njia ya kuliponya.
Mimi ni kanisa, mimi ni kanisa, Natamani kuokolewa, natamani kufunguliwa, natamani kuponywa, natamani kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo.
Mimi ni kanisa, mimi ni kanisa. Natamani kuokolewa, natamani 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 kubarikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, Jina la Yesu.
Kwalo lina majibu yangu, kwalo lina majibu yangu.
Kwalo lina majibu Kwalo lina majibu Jina la Yesu lina uponyaji, lina baraka yangu, lina amani yangu, lina ushindi wangu.
Jina la Yesu lina uponyaji, lina baraka yangu, lina amani yangu, lina ushindi wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kifungo cha magonjwa, kifungo cha magonjwa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kifungo cha magonjwa, kifungo cha magonjwa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa.
Wewe shetani, wewe shetani, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za kichawi, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, wewe shetani, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za kichawi, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa.
Imeandikwa, imeandikwa, kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa.
Ee Mungu, kwa neno hili niokoe, niokoe, niponye.
Ee Mungu, kwa neno hili niokoe, niokoe, niponye.
Mchana wa leo ni mchana wangu wa kufunguliwa, ni mchana wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wangu wa kufunguliwa, mchana wangu wa kubarikiwa. Katika jina la Yesu.
Sitakuwa, sitakuwa na madhaifu haya tena.
Sitakuwa, sitakuwa na madhaifu haya tena.
Kwa jina la Yesu natangaza mimi nimepona, natangaza mimi nimebarikiwa, natangaza mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Natangaza mimi nimepona. Natangaza mimi nimebarikiwa. Natangaza mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu omba sasa kwa dakika 2 tu, omba lolote, omba lolote. Unataka Mungu akutendee nini? Omba lolote. Kama kuna shida pengine tumboni ama popote kwenye mwili wako pana shida, kwa mkono wako mmoja weka mahali pale penye shida, weka mahali penye shida, nami nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, mkono umewekwa mahali penye shida, mahali penye uhitaji, anapouondoa mkono huu, kuna mtu anatangaza muujiza, anakiri muujiza, anakiri uponyaji, anakiri ushindi sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu. Kila mahali mkono umewekwa, kila mahali mkono umewekwa, natamka uzima, natamka uponyaji, natamka ushindi wa kimungu uumbike, utendeke sasa, utendeke sasa, utendeke sasa, utendeke sasa, muujiza utendeke sasa, utendeke sasa. Pokea muujiza, pokea majibu yako, pokea uponyaji, pokea amani. Imekuwa naam, imekuwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea baraka yako. Natangaza upokee uponyaji, natangaza upokee ushindi. Pokeeni baraka kwa jina Yesu, pokeeni amani kwa jina Yesu.
Sasa afadhali. Hebu kimbia, nenda, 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 kimbia. Wow, anatroti kwa miguu yake, kwa maringo yake. Haleluya, makofi kwa Yesu. Wow, mwanangu. Amen.
Mimi waga nasikia na waka moto miguu, lakini sasa niko fit.
Iko fit, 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 fit. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Wow. Iwe hivyo kwako na zaidi ya hayo. Haleluya. Katika jina la Yesu. Asante Mfalme.
Nashukuru Mungu, kifua huwa kinanibana. Namshukuru Mungu, baba amesema shika mahali unapoumwa, nikashika kwa imani, nikasikia nimefunguliwa. Kwa hiyo tusisahau neno la mtumishi.
Imekuwa. Piga makofi. Kifua kimepona. Mama, mama, sikia kwa raha zako, kwa madaa, jaza pumzi alafu unapumua. Wow,